Apostle Lawrence 254. Ninaomba Mungu sana nipatie pesa niweze kufungua television ili muweze kunipata na njia inayofaa na njia nzuri kwa wale ambao wangetaka kujua mambo ya Mungu, kwa sababu Mungu ameniita kwa niweze kufundisha watu ama kuelekeza watu kwenye njia ya kiungu. Basi nataka niwakaribishe wote wale mliokuwa na maswali mengi, wale ambao mnajiuliza kwani dunia inaendaje? Dunia inaenda ikibadilika, kwa sababu maandiko inasema siku za mwisho maasi itaongezeka na watu watajipenda, watapenda fedha na hata watapenda wale wengine, watakuwa na kujipenda wao. Jambo la kwanza, kuna watu wanajiuliza maswali kama unawezaje kujua nabii wa kweli ama mtu wa Mungu aliye wa kweli? Basi kwa sababu nikikwambia na midomo yangu hutaelewa, kwa sababu si watu wote wananijua. Naambia watu mimi sikusoma hata kama niliingia shule, na basi nikalewa na mashida mengi na matatizo. Lakini kwa hayo yote nimeona Mungu, kwa maana nimeshagundua kuna watu wa Mungu, kuna watu wa Mungu na kuna watu walio na roho wa Mungu ndani yao. Kwa sababu yangu mimi najua, na mimi nikupatia experience, na mimi nilikuwa nimeajiriwa kazi ya kuchunga ng'ombe kule Naivasha. Area ya Naivasha ninajulikana, nilikuwa nachunga ng'ombe. Nikaajiriwa miji tatu, nikakaa miaka 8 nikichunga ng'ombe za watu. Na kutoka hapo nimepitia mambo mengi sana, na kabla nimjue Mungu nimeteseka sana. Na nilijua Mungu kupitia watumishi wa Mungu, wale unajua na wale haujui, kwa sababu sikutana mmoja, ni wengi. Wengi walikuwa wanahubiri, sikuwa najua wanasema nini. Okokeni muweze kupata ufalme wa mbinguni. Lakini sikuwa naelewa mimi, kwa sababu hiyo kitu haikuwa kwetu. Ni kama vile wengine hawaelewi, hata hawatambui, kwa sababu hiyo ni kitu kigeni kwao. Basi tunaweza juaje nabii wa kweli? Hapo ndipo nataka nikuambie. Jambo la kwanza, utamjua kwa yale mambo atakayo yasema na yatendeke ama yatimie. Yale mambo atasema, anaweza sema kwako, ama unaweza shuhudia akisema kwa mtu mwingine. Akisema kwa mtu mwingine utajulia hapo, akisema kwako utajua. Akisema kwako utaweza ukajua, kwa maana amesema kitu ambacho ni kigeni na kikakuja kikafanyika. Na watu wanaweza jua ya kwamba nabii atajulikana tu kwa uponyaji, sio hivyo. Kwa maana ni mambo mengi sana yatatendeka kwa mtu. Ukisoma kitabu cha Samueli, naongea na wewe uko mbali na wewe unajiuliza maswali, manabii sio wa ukweli, hawa manabii sio wa Mungu. Watatokea hata Mathayo 24:24. Hata wakati wa Yesu walikuwako, inasema watatokea manabii wa uongo, watapotosha watu, wataitisha moto. Lakini sio kusema hawako wa Mungu, wako. Kwa sababu kuna wale watapiga, kwa maana falme ni mbili, kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa shetani. Roho wa Mungu ni kuinua, roho wa shetani ni kuzusha. Ikiwezekana azushe kile ambacho Mungu ametengeneza. Basi nilikuwa na hiyo nikajiuliza, watu wataweza kujuaje? Ni Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, maandiko inasema kulitokea vita. Samueli wa kwanza 7, uanzie hapo 6.
Utaona wakati kulitokea vita Israeli wakapigwa na Wafilisti, waliangalia wakajiuliza, nani ako na roho wa Mungu? Nani ataweza kutuokoa? Kwa maana wao hawakuwa na roho wa Mungu ndani yao, hawakuwa na uwezo. Wacha nitumie, hawakuwa na uwezo hiyo ya kupigana na wale, kwa maana vita kwanza hazianziagi mwili, zinaanziaga ulimwengu wa roho. Mtu yote akitaka kupigana na wewe hataweza hata kuja kwanza kwa mwili, ataingia kwa roho. Wale kwanza wafanye ibada za kwao, na hao walikuwa na ibada zile wanatumia. Kuna yule Mungu alikuwa anafanyia ibada, naye Mungu akaondoka kwao, kwa maana hawakuwa na Mungu wa kweli. Basi Samueli ndiye alikuwa amebaki na ule Mungu ambaye ni wa kweli. Maandiko yanasema ukianzia mstari wa 6 inasema walipokwisha kuleta kule Mispa kujikusanya, nao wale wakajikusanya wapigane na Waisraeli. Walipoona kimeumana, wakaenda kwa Samueli, wakamwambia Samueli, tunaomba utulilie kwa Bwana Mungu wako, utulilie kwa Bwana Mungu wako. Wao alikuwa ameshindwa, nguvu zao zilikuwa zimefika mwisho. Basi wakaenda kwa Samueli. Nasema habari ya Samueli wa kwanza 7 kuanzia mstari wa 6. Uanzie hapo wewe unaniangalia kwa television, kwa sababu watu wanasema hakuna manabii wa kweli. Sisemi hawako wa uongo, wako wa kweli na wa uongo wamechanganyika. Kile kitafanya ujue wa kweli ni yale mambo yatakayotokea kwake akiyasema kwa watu. Akiyasema kwa watu. Tunajua Samueli alikuwa nabii wa kweli kwa sababu aliwaambia, mstari wa 6 anasema walipokwisha kukutanika huko Mispa, wakachota maji na kuyamimina mbele za Bwana siku hii, na kuyamimina mbele za Bwana siku hiyo. Walifunga na kuungama wakisema, tumetenda dhambi dhidi ya Bwana. Naye Samueli alikuwa kiongozi wa Israeli huko Mispa. Filisti waliposikia kwamba Waisraeli wamekwisha kukusanyika huko Mispa, Waisraeli wamekutanika huko Mispa, watawala wa Kimisri wakapanda ili kushambulia Waisraeli. Walipokaribia habari hizo ziliogopesha kwa sababu ya Wafilisti, wakamwambia Samueli, usiache kutulilia kwa Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, ili kwamba tupate kuokoka, apate kutuokoa na mikono ya Wafilisti. Kisha Samueli akachukua mwana-kondoo akamtolea Mungu madhabahu. Maandiko yanasema alipotolea Mungu madhabahu, Bwana akasikia maombi ya Samueli, akaweza kuwafedhehesha wale ambao walikuwa wanapigana na Israeli wa Filisti. Nikwambia kwamba kuna manabii wa kweli. Sasa ukitaka kujua nabii wa kweli, utamjua na matendo. Matendo yake kwa watu, matendo yake kwako. Hatuwezi jua nabii na haujashuhudia, haujajua kile kinaendelea katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa kimwili. Sasa hao walishuhudia, walipigana vita ikawashinda. Kama mimi nilikuwa nimepigana vita imenishida. Nilikuwa nimepigana vita imenishida. Nikatafuta manabii kabla baada nipate nabii wa kweli. Kuna wakati nikiwa kule Dagoretti nilisukuka kwa manabii sana mimi. Nilienda kwa manabii 11 nikiandika manabii 11. Mpaka nikaambia mke wangu marehemu, mimi sitakwenda tena kwa nabii kwa sababu nimekosa jawabu ya maisha. Lakini nilipoingia mlimani Ngong, Bwana akanielekesha kwa nabii wa kweli. Akaniambia kuna mtu akiponywa tu na waseme hakuna Mungu, ni nguvu za Lady Saburi. Ni sawa tu. Kama wewe sio mgonjwa itabidi unyamaze. Wale wagonjwa ama wale wako na matatizo waende huko. Si watu wanaenda kwa waganga.
Watu sasa hata wapigi waganga, wanapiga wale watu wako na Mungu. Na mimi ningetaka niseme hivi, jambo la pili, sio lazima waponywe ya magonjwa ili wajue kuna Mungu. Matatizo ni aina mingi. Sio lazima magonjwa iponywe ili Mungu ajulikane. Matatizo ni mengi. Hatukujua Mungu sisi juu ya ugonjwa. Matatizo ni mengi. Kila mtu atamjua Mungu kwa kulingana na matatizo yake. Utajua kuna Mungu kulingana na matatizo yako. Utajua ya kwamba huyu mtu ako na Mungu kwa sababu ya hii na hii na hii. Maandiko inasema kitabu kile cha Wafalme wa Pili 7, utaona kuna watu haina mbili. Kuna watu ni njaa na wale wenye ukoma. Kuna njaa na wale wenye ukoma. Wale walikuwa nje ya hema na hao walikuwa ndani. Lakini kulikuwa na njaa nchi ya Samaria. Kukawa na njaa, watu wakawa hawana chakula. Watu wakawa hawana chakula. Lakini nabii akainuka, akaona hii kisirani niko na uwezo wa kunena maneno. Akasema, na kesho masaa kama haya uga utauzwa shekeli katika lango la Samaria. Kuna wale wa kupiga. Nimekwambia kuna watu wako upande wa Mungu na kuna watu wako upande wa shetani. Wale ni wapige, naye Mungu anainua. Kuna wale wako hapo katikati. Kuna mitume wale wa kweli wameitwa na Yesu Kristo. Na kuna Bari Yesu. Kuna wale ambao ni Elima, wachawi wa kiroho. Kuna wale watapiga hata kuhubiriwe nini, hata mtu aponywe. Kuna wale watasimama hapo waambie hakuna Mungu hapo. Na hiyo ndiye iko katika ulimwengu wa roho. Wacha wale watu ambao mko na maswali, majibu iko hapa tu, majibu haiko mbali. Na wale watasoma Biblia, unatanganyika kwa sababu hata usomagi Biblia wewe usomagi, tegemea mkono wake. Akamwambia yule mtu wa Mungu, tazama, hata kama Bwana atayafungua madirisha ya mbinguni, je, jambo hili aliwezekani? Elisha akajibu, utaona kwa macho yako mwenyewe, lakini wewe hutakula chochote kati ya hivyo. Basi kulikuwa na watu wanne wenye ukoma, wagonjwa, wametupwa nje ya hema. Utasema uone ya kwamba wao walikuwa na maamuzi yao. Wakasema hata tukae hapa tutakufa, kwa maana hawaruhusiwi kurudi ndani. Watu wenye ukoma hawachanganyiki na wale hawana, hawangechanganyika. Walikuwa wanawekwa kando. Sijui kama ilikuwa inaambukizanwa, walikuwa wanawekwa kando. Sasa hao walikuwa wamewekwa kando, ni wagonjwa wa miguu, ni wagonjwa wako na ukoma. Walipoamua Mungu akaweka mgurumo ndani ya miguu yao. Wale ambao ni wa maafisa ama kikosi cha jeshi kiliondoka na kuacha uga na kuacha fedha na dhahabu. Na ile uga ilinenwa na mtumishi wa Mungu Elisha. Tunajua Elisha alikuwa nabii wa Mungu na matendo yake. Utanijuaje? Mimi nakwambiaga kibao sina. Tangu nifungue kanisa kwa barabara sina kibao ya kuelekesha watu hapa. Ni mtu akiponywa anaeleza yule mwingine. Aya, ulikuwa kwani kumeendaje? Nimepona. Kwani nilitabiriwa, nabii alinena hii na hii na imetimia. Sasa naye huyu anaamini, anakuja. Sasa hii dunia ama ulimwengu wa sasa, mambo hii haiko vile ilivyokuwa zamani. Yesu Kristo akienda mbinguni aliwaambia, sitawaacha kama watoto yatima, nitawaachia Roho. Sasa hii mambo haikuji physical, itakuja physical wakati wewe utaponywa uje na habari.
Mimi naambiaga mtu, wewe enda daktari wako afuate. Kwa maana mimi sio mimi nafuata, ni wewe mwenye ugonjwa. Wewe umegojeka, wewe ndio unakuja, mimi nakwambia Mungu atakuponya. Nawe unaamini, kwa maana ni imani. Wewe ndio utakuja na ripoti, kwa sababu sio mimi. Kwa maana watu wanasema ya kwamba basi simwende Kenyatta. Kenyatta siwezi enda, wanaamini daktari. Wangekuja kwangu wakienda Kenyatta. Wale wanaamini wanakuja kwangu wakienda Kenyatta, kabla waende Kenyatta wanakuja. Sasa wale wanaamini kabuti na shindano. Hata uende huko, hata kama anointing inamwagika, hauwezi ukawasaidia, kwa sababu mambo hii ni imani. Hawa waliamini Elisha, neno la Elisha. Unaona kuna wengine hawakuamini, na Elisha akawaambia kwa sababu sio yenu, hamjaamini, hamtakula. Kwa sababu haujaamini, wewe unategemea nguvu zako, hii hautakula. Ili ukisoma hapo chini ilifanyika. Iliuzwa kama vile Elisha alivyosema. Nataka niongee na mtu hapo. Wewe unasema hakuna nabii. Wewe unasema ya kwamba tunawezaje jua mtumishi wa Mungu? Mimi namjua Elisha kwa sababu imeandikwa. Naamini ya kwamba hao watu waliweza kuingia kwa anga ya nabii na wakaweza kuchukua hatua na kwenda naye, Mungu akaweka mgurumo. Nabii akinena, mbingu nayo inauganisha, inaumba. Mbingu inaubaga kwa sababu ya maneno. Kwa mkono wa nabii akawatoa Waisraeli kwa mikono ya utumwa, na kwa mkono wa nabii akawahifadhi. Sasa Elisha anabishana na akida, anamwambia itafanyika, yeye anasema itafanyika, na basi kwa mkono wa Bwana ikafanyika. Mimi nataka uchukue we hatua imani yako, uanze kuingia kwa maandiko na uweze kujua dunia inaelekea wapi. Watu wameniuliza maswali mengi, tunawezaje jua nabii wa kweli? Mimi kuna mtu naweza kuambia 100% anatumiwa na Mungu, na kuna watu wa sarakasi. Watu hawatafuata wigi kwa sababu ya ni wigi. Hata unaweza kuwa acrobatic na uwe na watu wengi kushida hata mtu aliye na anointing, kwa maana watu itadetermine wanaelekea, mawazo yao inaelekea wapi, mawazo yao iko wapi. Watu wanapenda hiyo, na ndiposa watapanga laini kwa dawa na waache mtu na wakufe huko huko, kwa sababu wanaamini hiyo. Na ndiposa nikakwambia mimi sitakuja huko, unasema tu watu waende Kenyatta, wapitie huko, wapitie kwa mtumishi wa Bwana wakienda, lakini wakienda kule huwezi watoa, kwa maana mashini inasema chemotherapy aingie huku, mashini inasema theater. Wao waliamini mashini. Wengine wanaambiwa jiandaeni na mtu yenu, tayarisheni harambee, mfanye harambee, pesa ipatikane aende India. Na watu wanaamini hivyo, wanaweka hiyo ya mitandao, tuchangieni, lakini hawajajaribu Mungu, kwa sababu imani yao haiko huku. Sasa imani yako kama iko kwa Mungu, hautaponyewa kwa Mungu, utaponyewa kule imani yako iko. Na sisemi daktari hana uwezo, kuna level itafika, anaweza tibu malaria, na ikifika kwa kansa hawezi. Ikifika kwa pressure anasema inakaa kwa kucontrol. Ikifika kwa sukari anasema ya kwamba huyu mtu ajiduke mpaka afe. Lakini kwa Mungu hakuna kitu hakiwezekani. Njooni kwangu mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha, asema Jehova. Sema amen. Wewe naongea na wewe, ningetaka ujue shida yako sio ya huyo mwingine. Matatizo yako sio ya yule, na hutajua nabii kwa sababu ya kuponya tu. Hapana, Elisha alitenda miujiza ya kuleta uga na wale wenye ukoma, hata sijui waliponyewa wapi, sijui kama ni jiani, imani yao ikawaponya. Kwa maana hawakukimbia kama hawajaponywa, wameponywa kwa sababu wanawekwa nguvu kwenye miguu. Sema amen. Vitu vya kiroho vitapatikana. Vitu vya kiroho ukitaka kufanikiwa utatumia imani. Vitu vyote vya kiroho ukitaka kuzipata ama kufanikiwa utatumia njia ya imani. Na imani inakuja kwa kusikia. Imani inakuja kuamini huyo mwenye hiyo. Waisraeli kuna wale waliamini Mungu wakafanikiwa.
Wayahudi wakaamini Mungu akafanikiwa. Hata Wayunani wale hawakuwa wameletewa hiyo, waliingia huku kwa njia ya imani, na wengine wakaingia wakaanza kuomba Mungu, wakamwambia Bwana tusaidie. Ukisoma kitabu cha Isaia, Isaia 40, Isaia 40 mstari wake wa 28. Na wacha nikwambie, sikuwa hivi mimi, sikuwa najua hii Bible. Ukitaka kujua kuna watu wamefundishwa na wengine. Kuna manabii, kuna mitume, kuna wainjilisti, kuna walimu. Iko pale katika Wakorintho. Lakini kwa sababu ya usomi unauliza, huyo mtu amesema hivyo, watu wanaweza pokeaje pesa kwa njia ya imani? Wanaweza pokeaje mashamba kwa njia ya imani? Wanaweza pokeaje hizo? Kwa mimi hizi vitu niko nazo, kwanza nizipokea kwa njia ya imani. Imani nizipokea kwa njia na kuomba. Inasema hivi, ni mstari ule wa 28. Je, wewe ufahamu? Je, wewe hujasikia? Bwana ni Mungu wa milele, muumba wa misho ya dunia. Hata choka wala kulegea, wala hakuna hata moja awezaye kupima ufahamu wake. Huwapa nguvu waliolegea na huongeza nguvu za wadhaifu. Hata vijana huchoka na kulegea, nao vijana wanaume hujikwaa na kuanguka. Bali wale wamtumainio Bwana atafanya upya nguvu zao, watapaa juu kwa mabawa kama tai, watapinga mbio wala hawatachoka, watatembea kwa miguu wala hawataumia. Naongea na mtu ambaye ni mdhaifu, ambaye kuna mtu ambaye anauliza Mungu, nimeenda kanisani, nimetafuta manabii, nimetafuta uponyaji, sijapata. Nimekwambia muujiza sio kuponywa, muujiza tu sio mali. Muujiza unakuja kwa aina yake kulingana na mtu vile alivyo, kulingana na mtu. Kuna mtu sasa unaweza mwambia muujiza wa pesa, akwambie niko nazo, huyo hahitaji hiyo. Kuna mtu unaweza mwambia amani, yeye ako na amani. Kuna mtu unaweza mwambia ugonjwa, yeye sio mgonjwa ati mwili anaumia, no. Lakini anasema kuna wale ambao waliolegea atawapa nguvu. Nimekuambia mambo hii itafanyika kwa njia ya imani. Vitu vyote vya kiroho, vitu vyote vitafanyika hapa duniani, kwanza zinafanyika ulimwengu wa roho, zinafanyika kule kwa rohoni, vinafanyika kule kwanza. Mtu huyu tunatakaje kwa kumuattack? Kile tutamnyima hata maombi, hata omba huyu. Unanyimwa maombi, unawekwa udhaifu, unakata tamaa. Kwa maana watu wengi wamekata tamaa. Ukikata tamaa unazimia, ukikata tamaa unachoka. Lakini wale wanaomtumainia Mungu, wale ambao wanajua Mungu anatendeka muujiza, kuna kitu alinitendea, alinitoa machugani, huyu Mungu namwamini, alinikutanisha na mtumishi wa Bwana, akanielekesha nitaenda wapi nipate amani, nipate hata kitu ya kula, nisifugiwe hata nyumba, niweze kufika level hii niko, hata ile naenda kuigia. Kwa maana maandiko yanasema atawapa nguvu, watapaa kama tai, hawatajikwaa, watapewa nguvu mpya. Kupaa ni kuondokea ubaya. Kuna watu wanaotaka ndoto zingine unakuta ni za ajabu. Nakuta mtu kuna moto chini ako juu. Nikaanza kuingia kwa kuchambua maandiko. Hii inamaanisha Bwana amempa mtu nguvu, amempa huyu mtu. Watoto wa vijana wadogo watachoka, wataumia, wale ambao ni wanaume.
Wazee waliomwamini Bwana, wale ambao hawana nguvu, wakimwamini Mungu watapaa, wataondokea ubaya, watafichwa. Kwa maana ukifahamu Mungu ako na uwezo, basi hawezi akakuachilia. Nataka nijibu mtu nimwambie kwamba shida yote itakulemea kwa sababu ya nini? Haujajua neno la Bwana. Ukijua neno la Bwana linakuongeza nguvu, unakuwa na tumaini la kesho. Sisi tunawapa watu tumaini la kesho. Siwezi nikapatana na mtu nikamwambia wewe utakufa, hata kama ako na kidonda kiasi gani, hata kama ako na kidonda ndani ya maini. Maandiko inasema alikuta Lazaro amekwisha kuzikwa. Alikwisha kuzikwa Lazaro. Lazaro ameoza. Amekwisha kuoza. Basi akasema mfungueni Lazaro. Lazaro amka. Lazaro alikuwa amefungwa. Mfungueni Lazaro. Lazaro akarudi uhai, ingawa alikuwa amenuka. Nataka niongee na mtu. Unaweza kuwa umenuka, lakini kuna tumaini la kesho. Mi kile nataka kujibu watu niwaambia kwamba sio kila kitu yote ni kibaya. Lakini kuna kitu kinatufundisha tunaenda wapi. Na watatokea watu wa kupotosha watu. Na kama utakuwa unajua Biblia, utaacha kile unafanya ukafanya kitu ambacho mtu anafanya. Utaacha kumwamini Mungu ukaamini watu. Utaacha kumwamini Mungu ukaamini na vitu ambazo zitaleta anguko lako. Kwa hivyo nataka kusema hivi kwa wale wako na maswali, nitaenda kuwa nikiwafundisha neno moja kwa moja na ni Biblia, hatutatoka nje ya Biblia. Na ufuate uone ya kwamba tukiombea mtu kwanza utamfuata physical, utaona mabadiliko ya huyo mtu. Mwenyewe ndiye atatuambia, kwa maana yeye mwenyewe ndiye alienda kwa daktari na abiaga watu rudi huku, rudi huko huko huko, walithibitisha ugonjwa, wewe rudi huko. Sio mimi nitakule, wewe ndiye utaenda, kwa maana wewe ndiye ulienda na akakwambia wewe ni mgonjwa na ukakuja kwangu nikakuombea. Sasa tunataka tujue ya kwamba umeponywa. Basi jambo lingine, lazima uwe muombaji ili uweze vita katika ulimwengu huo wa kiroho, uweze kupigana vita na uwe na uwezo. Watu wengi hawaombi. Ukisoma Marko 14, twende kitabu kile cha Marko 14 mstari wake wa 28, Yesu anawaambia itawabidi kuomba. Sio mimi, ni Yesu anasema. Ni Marko 14. Na nikitaka ununue Biblia yako uweze kujua, kwa maana watu wamedanganywa sana. Na mnadanganywa tu na mtadanganywa bado. Alikuja Loliondo ukakimbia. Wewe ndio ulijipeleka na miguu yako. Karudi ukasema sijui hakuna Mungu, na wewe ndiye ulienda. Wewe ndiye ulienda, hakuna mtu alikutuma. Ukaacha Mungu nyuma ukakimbia. Ukaacha Mungu kaenda kwa waganga. Hata kuna watu kanisani bado wanaenda. Wanaenda wanachanganya laini mbili. Huwezi ukachanganya laini mbili ya kwa Mungu na huko kwa waganga na wachawi, huwezi changanya. Mtu mmoja akasema hata pastor niko na kitu kwa tumbo haioni. Sasa unaenda kwa mganga na unakuja kwangu, hata mimi sitaki kuona. Ya nini nione? Inanisaidia na nini nikiona? Mimi zinanisaidia. Wewe enda kule unataka. Mganga atakwambia toa hii, utatoa na unamwamini. Atakwambia utoe nguo, unatoa. Unateta mwili kuchaje, unachajwa. Na ukienda hata kwa mtumishi wa Bwana akwambie hii ulifanya ni baya, unasema sasa huyo mtumishi hana Mungu, kwa maana hajakupatia mafuta umeze. Hiyo sasa tumetoka huku. Ni 20 ni 38 I think. Watu wakeshe wakiomba. Na ndiposa ukitaka kujua watu wameshikwa na wamekamatwa, ambia mtu aombe. Ambia watu mfuge, hata we pastor ambia tangaza mfugo uone ni wangapi watakuja. Tangaza kufuga ni wangapi watakuja. Tangaza maombi nani ni wangapi watakuja.
Hata kanisa liwe lina watu milioni 1, utakuta kuna watu wataruhusiwa kuja, na wale wachache ndio watakuwa na uwezo, wale ambao wanafanya kile unataka kwa roho yako, wale ambao wanaomba, wale ambao wanasikiza neno, wale ambao wanafanya kazi na hiyo madhabahu ama na huyo mtumishi wa Mungu, anointing iliyo ndani yake itakuwa na uwezo wa kuwasaidia. Na ndiposa Yesu akawaambia kwamba nataka niwaachie hii, lakini mkiomba, uende pale kwa Mathayo, rudi kwa Mathayo, inarudiwa tu, hata kwa Efeso inarudiwa. Ukienda kwa Mathayo 26, Mathayo 26, Mathayo iko hapo nyuma ya Marko 26. Hata watu kwanza kile ambacho wakitaka sana ni kufundishwa. Nimeona watu wanatakiwa wajue neno la Mungu kabisa, wajue neno la Mungu kabisa. Kwa maana watu wamekulishwa takataka, watu wanaagushwa na tuvitu ambazo hatuwezi, hata tu kwa mitandao, hata kwa TV. Ndiposa hata niko na mwaka, hata sio mwaka, hata sio mwaka mimi TV hata niliondoa. Hata mtu mmoja aliniambia sifikirie TV saa ingine unaona tata ni nini utaona nzuri pale. Na sipigi wewe unaonaga, kwangu mimi nataka saa ingine kunyamaza. Naweza ingia kwa nyumba siku 3 ama 4. Nikichambua hii nijue ya kwamba nini kinaendelea. Mstari wa 21 inasema, hata tuanzie pale 20 na 42. Ni Mathayo 26 mstari wa 42. Inasema, kwa hiyo kesheni, kwa maana hamjui ni siku gani. Hamjui siku za atakapo kuja mwana wa Bwana wenu. Lakini fahamuni hili kwamba kama mwenye nyumba angejua siku wakati gani wa siku ambayo mwivi atakapokuja, angelikesha na samani asingeliacha nyumba yake ivunjwe. Anasema hivi, kwa hiyo ninyi pia hamna budi kuwa tayari, hamna budi kuwa tayari, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja saa msiyotazamia, atakuja kwa saa msiyotazamia. Basi watu wakeshe wakiomba, kwa maana hawajui mwizi atakuja saa ngapi kuvuja nyumba yako. Angelikuwa yule mtu anajua mwizi atakuja saa ngapi, yule mtu angekaa tayari. Yesu alikuwa anafundisha nini? Alikuwa anafundisha watu wakae tayari, kwa sababu shetani akija atanyemelea. Anasema mpazi wa mbegu njema aliipanda mchana, lakini naye yule ambaye wa kupanda magugu alikuja usiku. Nataka niongee na mtu nikwambia kwamba usipoomba mambo mengi yataharibiwa. Watu wanatembea usiku kwa anga. Kazi inayofanyika ya kiroho ni usiku. Kazi inayofanyika inafanyika usiku. Yesu anawaambia mngejua, mwenye nyumba angejua ni saa gani mwizi atakuja, huyu mtu hangelala, angelikaa macho. Sasa na nyinyi hamjui ni masaa gani atakuja Mungu, ni masaa gani mwizi atakuja, ni masaa gani utavumaniwa. Na ukiangalia sana sana wale ambao amekwisha kugojeka, magonjwa inavamiaga mtu sana usiku. Masaa yale hauna, masaa yale huwezi ukaamka ukaenda kutafuta tiba. Lakini haiwezi kaja mchana, kwa maana mchana hata unaweza tokea ama ije uite mtu, lakini utavumaniwa wakati ambapo hauko tayari. Basi watu, ningetaka Ukeshe kwa sababu haujui masaa na majira. Watu wakae kwa maombi. Watu wakae kwa maombi. Kama unamwamini Kristo, kaa kwa maombi, kwa maana haujui utakutana na nani kesho. Haujui napagiwa nini. Haujui hiyo gari unaenda kuingia kama iko na ajali. Hujui kama imepagiwa. Haujui kama kuna wakora wataingia. Haujui ni nini hiki shetani ameshakwisha kupanga. Basi ingebidi watu waombe ili waweze kuokolewa. Ukienda hata Waefeso utaona Waefeso 6, we uko unanifuata, ukienda hapo Waefeso 6 utasoma. Yesu anasema tukesheni, watu waombe, kaeni. Mtumishi wa Bwana akawafundisha, kaeni kwa maombi, vaeni silaha za vita. Alikuwa anaona nini? Ulimwengu tunaokaa ni wa vita, wa vita, vita. Kile unataka kinatakiwa na watu wengi. Uende usome hapo Mathayo, iko Mathayo 6. Hata usome yote utasikia tu vile watu, vile Mungu, vile alikuwa anafundisha watu. Mtumishi wa Bwana Paulo anaenda nawaambia watu, sasa mimi nawafundisha mkae hivi na hivi, kwa maana mambo mengi yatakuja kutukia, lakini hamjui, hamjui ni saa gani mwizi anakuja. Yesu anasema, inasema hivi, jana nimeshinda, nimesumbuka sana nikijaribu ni lipi litaokoa watu, kwa maana watu wameigizwa na watu wa dunia, hata wanaongea kama watu wa dunia, sio kama watu wameokoka. Wameshachotwa, wameshabebwa. Sikia hii 6:10 nasema, hatimaye zidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili kwamba muweze kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya nyama na damu, bali dhidi ya ufalme na mamlaka, dhidi ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo baya katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzishinda siku za uovu zitakapokuja, nanyi mkiisha kufanya yote simameni imara. Kwa hiyo simameni imara mkiwa mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dalili za haki, fueni ya haki kifuani, nayo miguu yenu ikifungiwa tayari tupatao kwa ajili ya imani. Zaidi ya hayo yote, toeni ngao na imani, toeni ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuisima mishale ya yote ya moto ya yule mwovu. Vaeni chepeo la wokovu na mchukue upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Sasa kile ambacho watu wangetaka kufanya sana, ukitaka mafanikio na utake kushinda, kuna mambo mengi sana yanakuja na bado mambo yatatokea bado. Bwana akaniambia wamebadilisha mbinu. Sasa sio wazee, ni watoto wadogo, ni wasichana wadogo. Sasa ndio wanachukuliwa wanaenda kutumika kule Russia, Ukraine, kutumika kule Saudi Arabia, kutumika kule Al-Shabaab, kutumiwa ili ya kwamba kwa sababu watu hawajajua kile kinaendelea katika ulimwengu. Hii mambo haikufanyika leo. Ni watu walikaa chini. Walikaa chini na wakapanga, wakajua hawa watu tusipowapiga Sasa kile kitafanya siri, tufichuliwe siri na tuweze kushinda yale yanakuja. Huyu mtumishi wa Bwana alipotembelea Waefeso, aliangalia akaona kwa nini hawa watu hawafanikiwi. Ni kwa sababu hawa watu hawajakaa tayari kupigana vita na kile kinakuja. Basi akakaa chini kuwafundisha. Mtumishi wa Bwana alienda nchi mingi sana. Paulo akaenda akapasua, akaenda wa Thesalonike, akaenda wa Efeso, akaenda kwa Waru, akaenda mpaka akaingia kwa wale ambao hata hawakuwa wanataka kusikia neno la Bwana. Wale waliofundishika, maandiko inasema, anawaambia ni lazima mkae tayari, mjue neno la Bwana ili muweze kupiga hizi nguvu zinazokuja. Kuna roho ambayo imetumwa iangamize yule ambaye anajua Mungu. Na ninakwambia hii kiwazi. Watu wale wanawindwa sasa sio wale hawajui, ni wale wanajua Mungu na wale wanajua imani ya Yesu Kristo ni gani. Ni wale wanajua ya kwamba kuna Mungu. Zaidi ya haya mateso kuna Mungu. Sasa imekuja, ilitoka sasa watu wakaambiwa wauze hata viungo vyao. Kuna wakati imekuja watu wauze macho. Macho utapewa pesa. Watu wanaambiwa uza hii. Imekuja ikaonekana sasa waliambiwa wauze wazazi wao. Sasa ni miili yao. Miili yao niuzie kiungo hiki. Watu wamekuwa na tamaa ya pesa hata kuliko wao wanapenda pesa hata kuliko kujipenda. Watu hawezi chukua nafasi ya maombi, nafasi ya neno. Anasema neno la Bwana. Kuna mstari hapo imesema vaeni chepeo ya wokovu na mchukue upanga wa Roho ambayo ni neno la Mungu. Upanga wa Roho ni neno la Bwana. Neno la Bwana ni upanga. Ni upanga ukatao kuwili. Neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili. Nikienda jambo la tano ningetaka nikwambie, ukitaka mafanikio ndani ya maisha yako ni lazima uwe na msimamo na maamuzi. Naongea na wewe. Uwe na msimamo na maamuzi yako. Kama hutakuwa na msimamo wako na maamuzi yako, utageuziwa njiani. Kama hutakuwa na maamuzi yako, utageuzwa. Uwe na uamuzi wako na msimamo. Mimi nataka kufanya hii na hii na hii na hii. Kama kuna watu ambao wakienda na aga ya mtu, kama wao vile wanajisikia ndani, wakienda vile wanajisikia ndani watafaulu. Lakini wakifuata wengine wana kama mimi mambo ya biashara nikifuata mtu siendagi vizuri. Lakini nikisikiza vile inasema nafsini mwangu inaenda vizuri sana. Na nimefanya experiment na mambo kama matatu ama manne hata kwetu. Nasema nitafanya hivi, mtu ananiambia tufanye hivi. Ninaenda kwake. Unakuta hakuna, na mimi nisikia nifanye hii. Maamuzi ya mtu. Ukiwa na maamuzi yako hata vita mingi utashinda. Ukisema ukienda kitabu cha Ruth 2:2, alimwambia Naomi nitaondoka na nitakwenda mpaka kwa yule nitapata kibali, huko ndiko nitaokota ngano. Huko ndiko nitaokota ngano nyuma ya mvunaji, kule nitapata kibali. Alipoenda akapata kibali kwa Boazi. Maandiko inasema kwa sababu alikuwa na msimamo na maamuzi, akasimama huko kwa Boazi. Maandiko inasema bahati ikamwangukia. Alikuwa na maamuzi yake, alitoka kwa, alijisikiza yeye, akatoka. Alipotoka, maandiko inasema ya kwamba aliweza kufanikiwa, akaingia kwa shamba ya Boazi. Alipoenda kwa shamba ya Boazi, Boazi akaingia kumwambia ufanye hapa, okota ngano hapa na ukae hapa. Maandiko inasema akawa na msimamo, akakaa kule. Sijui kama unanielewa vile anasema. Watu wengi nilikwambia ukienda Mombasa kununua gari, nikupe mfano tu na Mombasa. Utakuta watu kwenye marago ya yard. Kila gari ukitaja wanakuambia najua mahali iko.
Na ulikuwa unakuja kwa hii yard, unaona wewe ukuje ukague gari ile unataka. Ukitoka Nairobi ulikuwa unataka hii. Wacha nikupe na mfano na mtu ameenda ng'ambo. Alikuwa akienda ng'ambo alikuwa amesema mimi nikitoka hapa niende ng'ambo nitafanya 1 2 3. Alipofika kule akageuzwa. Akaambiwa hata sio lazima ujenge plot Kenya. Unaweza fanya hivi ufanye hivi. Kwanza si utaanza na unageuzwa, unaigizwa kwa, unakuta watu wengi hata walikwama. Unatoka hapa ukiwa mzuri, unaingia unaenda kununua kitu fulani, unaambiwa hapana hiki, na wewe akili yako na nafsi yako inakwambia ninatoka hapa niende kwa yard fulani ninunue gari. Ukifika kule utakuta watu hapo, unakutaka watu kwa mlango. Usipochunga utarudi na gari ile ambayo ulikuwa unataka. Ulikuwa unataka kununua Range Rover, my friend, utarudi na Blue Books. Na atakwambia ni nzuri, na wanako kwa mlango. Sikwambii wasikize, lakini nataka nikwambie kuna watu wako mlangoni. Hata Absalomu alisimama kwa mlango wa nyumba ya baba yake na aligeuza, akawaambia baba siku hizi hana nguvu, baba siku hizi amechoka, baba siku hizi hana maarifa. Wote wakabebwa wakawa kwa roho ya Absalomu. Mwisho mwisho Daudi alipoletewa unabii akaambiwa sasa usipokimbia already imegeuzwa. Hivyo ndivyo kulivyo ulimwengu wa sasa. Wale ambao watakuwa na msimamo, kuna mambo itatendeka ndani yao, na labda wakisikiza nafsi yao Mungu atawafanikisha. Jambo la sita, kuna vitu utafanya kwa Mungu ili uweze kufanikiwa. Naongea na watu walikuwa wananiuliza hii watu wanafanya kwa kuna faida. Aliwaambia hivi katika kitabu cha Hagai. Kisoma Hagai inaitengeneza kwa sababu ya dunia mzima. Yule ambaye anataka kuelewa kile kinaendelea. Aliwaambia kwamba ukileta usome Hagai yote utasikia. Inasema mimi nitaanzia mstari wa 8. Inasema pandeni mlimani mlete miti ya kujenga nyumba hii mpate kufurahia nitukuzwe. Inasema mlitarajia mengi, kumbe yalitokea madogo. Mlicho kileta kwa Bwana, mlichokileta kwa nyumba ya Bwana nikipeperusha kwa nini? Asema Bwana kwenye nguvu zote, mwenye nguvu zote, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayobaki katika hali ya magomvu, wakati kila mmoja wenu anajiburudisha na nyumba yake mwenyewe. Sikia, watu wengi wametarajia makubwa na kwenye kazi wanayofanya, lakini hata kile wanaleta kwa nyumba ya Bwana hakifai. Lakini Mungu anasema pandeni mlimani ili niweze kufurahia. Na inasema wale walipanda lakini wakavuna wakaanza kulaumu Mungu, sio Mungu. Kuna kitu utafanya kwa Mungu ama kwa nyumba ya Mungu ufanikiwe. Anawaambia pandeni mlimani muweze kujenga nyumba yangu. Nyumba yangu inaanguka, lakini nyumba zenu mmezipamba, mnazifurahia, mnakaa vizuri. Lakini kwa nyumba ya Bwana ni magomvu, ni nyumba inaanguka. Mbingu ukisoma hapo chini unasikia mbingu zinazuia mvua, mbingu zinazuia mapato, mbingu zinazuia mafanikio. Ni kwa sababu yako we mwenyewe. Mambo ambayo level nimefika sio kwa sababu ya nilizikuta, hapana. Bwana aliniambia mlimani, mimi utafanikiwa kwa kufanya 1 2 3. Nikaanza kufanya kwa nyumba ya Mungu, kwa anga ya Mungu, nikafuata hiyo, hata kama naona kama hakuna bado naenda nafanya. Anasema ya kwamba ili muweze kuvuna mingi na ile mliyopanda iongezeke, basi ni vile mtafanya nyumba ya Mungu ili niweze kufurahia. Nikifurahia, mbingu itaachilia mvua, mbingu itaachilia mafanikio. Praise the Lord. Niseme jambo lingine, ujue adui akitaka kukupiga, kwanza atakupiga kiroho. Wale wako chini na unaangalia unaona sio level yako. Kuna mtu aliingia kwa anga hiyo. Ukisoma kitabu cha kile cha Hesabu, uende usome 22, hata ikiwezekana usome yote, uende 23, utaona kuna mtu anaitwa Baraki na mtu anaitwa Balamu na watatu anaitwa Israeli. Wa kwanza anaitwa Baraki, wa pili anaitwa Balamu na watatu ni Israeli. Naongea hivyo kwa sababu kuna mtu ambaye angetaka kukuangusha, lakini atatumia mtu ako na umaarufu ulimwengu wa rohoni, aidha ni wa giza ama ulimwengu wa Mungu wa kiroho. Sasa hii inasema aliona Waisraeli wanazaana, wanazaana. Kwanza hakwenda kwao kimwili, aliona hata waweza. Akiingia kwa vita wale watu hata waweza, wanazaana usiku na mchana. Akasema nitakomboa Baraki. Akatuma wazee waende waongeleshe Baraki. Hiyo iko pale 22. Ukisoma 22 utaisikia hapo. Uende usome polepole utasikia. Alituma wazee wa kwanza, hawa ujumbe haikupokelewa. Akatuma wa pili. Baraki mwana wa Sipori. Ukisoma pale 15 nasema kisha Baraki akatuma wakuu wengine. Ni 22:15. Wakuu wengine wengi zaidi na wanao heshimiwa zaidi kuliko wale wa kwanza. Wakafika kwa Balamu na kumwambia, Baraki mwana wa Sipori amesema hivi, usiruhusu kitu chochote kikuzuie kuja kwangu, kwa sababu nitakulipa vizuri sana na kufanya lolote usemalo. Njoo unilaanie watu hawa. Kwanza ni laana, anaachilia laana kwa spirit yako. Kuna tafutwa mtu mwenye maarufu wa ulimwengu wa rohoni, akisema kitu kitafanyika kwako. Naye yule anatumana alisema, nitamwambieni nitamlipa mshahara mzuri. Alituma wa kwanza, akaona ujumbe haujapokelewa. Akatuma wengine wanaheshimiwa kuliko wale. Basi akaenda akamwambia kusizuiliwe. 23 nasema hata walijenga madhabahu. Alimwambia nijengee madhabahu. Jenga madhabahu. Ni ukisoma pale mstari wa 29, 23, 29. Balamu akampatia condition, nijengee madhabahu na kila madhabahu saba, na kila madhabahu weke mwana kondoo na ng'ombe ili niweze kulaani. Mtu ambaye anakulaani lazima kwanza awe na nguvu za kiroho, aidha ni upande wa Mungu ama upande wa shetani. Laana inaendeka kama baraka. Nikisema ubarikiwe, kama niko na spirit ya kubariki, baraka inaingia. Nikisema ulaaniwe, kama niko na uwezo wa laana, unalaaniwa. Sasa huyu naye alisema, kwa maana hataki hao wazaane. Kuna watu wamefugwa wasizae. Kuna watu hata watoto watakufa tu, kwa sababu kuna mtu alilipwa. Alilipwa alaani. Alilipwa alaani. Nawe unawezekana una madhabahu yako iko na nguvu. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni uwezo. Madhabahu hii ni uingie kwa spirit, kiroho. Uweze kujua ya kwamba madhabahu ina uwezo wa kunifanyia kazi hii na hii na hii na hii na hii. Kwa sababu hata wale hivyo ndivyo watafanya.
Naongea nijibu mtu, kwa maana watu wengi wameuliza maswali. Kuna nabii wa kweli, kuna nabii wako na wa uongo wako, kwa sababu kule kwa shetani ni wa kufuga, kwa Mungu ni kufugua na kunena mazuri kwa spirit ya mtu. Sasa naye huyu anamwambia condition, nijengee madhabahu ili niweze kulaani watu hawa. Sasa Baraki alipoenda kwa Balaamu alikuwa amejua kuna mshahara atalipa, naye Balaamu akajua nikienda kwa kulaani kuna kile nitakuwa nimefanya, nitatayari ni madhabahu, tayarisha madhabahu. Already alikuwa ready alaani wale watu, lakini maandiko inasema hakuna uchawi katika nyumba ya Jakobo. Already they are protected. Already walibarikiwa pale mwanzo. Ibrahimu ni mwana wa madhabahu. Niletee mwanao, akapeleka. Niletee, akatengeneza madhabahu. Alipochukua kisu wa mkate na abu akawacha, angalia nyuma, akaona kondoo. Kaabua fungua mtoto, chinja kondoo. Basi akafanya hivi, anakuja tena anauliza watoto wangu wanaweza kubarikiwa. Ukienda pale Mwanzo 15:8 madhabahu, kaabua watakuwa wengi. Sasa Baraki anapokuja already walikwisha kubarikiwa na Ibrahimu. Ibrahimu already ameshakwisha kutoa. Shetani anajaribu kubomoa. Sasa tunapojua sisi nasi vita haiko ulimwengu wa mwili, tutaweza kufaulu. Basi nikaambia watu mwaka huu lazima ujichunguze wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ndio utajijenga na wewe mwenyewe ndio utajibomoa. Kwa maana ukitafuta Mungu umpate, hakuna siku shetani atakubomoa. Hakuna siku atakuwa na uwezo mtu alete kisirani kwa ndoto yako, alete visirani na ziweze kumea. Si mimi nikitaka nikwambie, we mwangalifu katika spirit yako na usiambie mtu yote akuombee. Sio kila mtu atakuombea alete mafanikio kwako. Hata kuna mtu atatumwa kwa hiyo njia. Kuna madivina roho wanatumika na hizo maroho. Na wengi nilikwambia, wachawi wengi wanaazaga hivyo. Wale wanafuruga makanisa ni hao. Ni hao madivina hao. Na mimi nilikwambia ningetaka, naomba Mungu sana aweze kutoa Rahab kule kwa mabaya mwizi. Mwizi atakuamini sana akiokoka kwako, mwizi, kwa maana hana ufahamu wa kitu kingine. Ukiokoa mtu kama vile ndio mimi sina kitu kingine najua, mimi huwezi niambia kitu kingine. Najua sauti ile nilisikia ya kwanza. Sauti ya kwanza ndiye nilisikia. Kama ukiokoka na umwamini Mungu, nitakubariki. Ukimwa nitakutumia. Na hivyo ndivyo ilivyo. Kulitumwa mama mmoja alikuwa nabii hawa kuongea na lugha. Akaja, nilikuwa fellowship pale Waithaka. Kwa nimetembea fellowship ya mtu fulani. Akaja akapiga magoti akasema kwa miguu yangu. Nilikuwa mtu ambaye hata hajui neno la Mungu. Akasema huyo mama, huyu mkimuona hapa, huyu atakuja kuwa ni mhubiri mkubwa. Huyu ataombea watu wengi na ye hatujuani mimi. Na hata niseme ni mtu alimwambia hapana. Akasema usimame na njia ya utakatifu, utaona Mungu. Watu watashangaa na wewe. Sasa nilikuwa nimeenda kuomba ili niweze kupata pesa ya kazi, nirudi kazi Dagoretti Market. Nilikuwa na jenga pale Mithonge, pale Ruthimitu. Kuna mtu alikuwa ameniajiri kujenga, kusimamia mjengo wake. Sasa nilikuwa mtu kama mtu kamepigika sana. Yeye kiroho mimi ni mkubwa, lakini kimwili nothing. Kuna watu ambao wananitazama ni wakubwa sana. Hata watu wengi wako na vipawa ndani yao, lakini shetani ako tayari kupinga. Na vile tunaendelea, usidhani kutaenda kukua kuzuri. Hapana, bado kunakuwa kubaya. Nikienda kukuacha, nikitaka uangalie background ya kwenu. Kama kile unataka kije kwako, kuna mtu uliona nacho. Na kama hakuna mtu uliona nacho, basi ujitayarishe vita. Jiandae kwa ajili ya vita. Kwa maana ukibarikiwa watasema ni mashaitani. Na hiyo ndio inakuja kwa midomo mingi ya watu.
Ukileta kitu hakikuwa kwenu, tayarisha moyo wako. Ukijenga nyumba haikujengwa kwenu, tayarisha moyo wako, utapigwa. Ukivaa nguo hazikuvaliwa kwenu, tayarisha. Kujitayarisha ni kusema nini? Be a prayer warrior. Na ukuwe na roho gumu. Ukaushe roho yako. Umwambie Bwana, naenda kuingia ulimwengu mwingine. Mimi nilipoanza kubarikiwa, hata kuna miaka watoto hawakunisalimia, walijificha. Wakaamua kwamba huyu mtu amenunua gari, ni majini. Kuna watu wanajua tu ni majini. Kwani Mungu hana mali? Kwani Mungu huyu unaabudu wewe hana kitu? Huyu Mungu wewe unaabudu hakuna kitu anaweza fanya? Hakuna. Huyu Mungu unayeabudu hawezi fanya chakula chako, hawezi fanya boma yako ijae ng'ombe ama shamba yako itoe mazao. Huyu Mungu unayeamini hawezi akafanya nyumba ya baba yako igeuke ama ibadilike. Watu wale ambao wako upande wa Mungu, wacha kuentertain hizo vitu ndani yako. Wacha kuzifanya ni Mungu mbele yako. Hiyo ndio itataguliwa kwenu. Ukijenga nyumba nzuri, mimi naongea habari na experience na mimi kwetu. Hata uwaite sherehe. Kuna wakati nilitana sherehe huku tukule buzi. Wakasema hapana, zile buzi anachinja pale si hatuwezi kula. Zilikuliwa na wale watu hata ni wapita njia. Tayarisha moyo wako. Mazuri yakija, mabaya yako hapo hapo ndani. Ukipata mapacha, kama kwenu hakuna mapacha, jua hiyo roho sio ya huko, ni Mungu amekujalia neema. Sasa hawataona Mungu ndani yako. Kwanza wataona, kabla waone Mungu, lazima kuna matendo Mungu atakuja kuyatenda ya nguvu sana ili waamini. Sema amen. Na zaidi ya yote watakuja kuamini. Daudi kuna mahali alifika akaomba, na ili ombi tutaliomba kwa wale ambao wana, sio kusema ati Mungu ni wa mazuri tu kila saa. Hata kuna wakati atatenda mabaya kwa maadui zako. Atatenda mabaya tu. Ni Zaburi. Zaburi 55 mstari wa 15. Kuna mahali ilifika Daudi akaomba ombi na watu wakaona hata watu wanafikiria kwamba Mungu hawezi akawajibu. Mungu atajibu tu. Ukisoma kitabu cha Zaburi ya 55 mstari wa 15 anasema, kifo na kiwajie adui zangu ghafla, na washuke kusimu wagari hai, kwa maana ubaya umo ndani yao. Mimi nakwambia hivi, anayekutakia mabaya yeye ampate. Yule amechimba shimo aingie mwenyewe. Yule anatakia watoto wako mabaya. Yule anatakia watoto wako mabaya, naye Mungu afanye hivyo hivyo. Na mimi najua watu wengi wanajificha, wanadhani Mungu hawaoni. Watafanya kazi hiyo usiku, lakini Mungu ataifanya kwa wazi. Kamwambia Daudi, nitakuandikia meza mbele ya maadui zako. Mungu sio lazima akubariki kama wamelala. Atakuja tu kukubariki. Kwa maana alisema ule mwaka Uzia alikufa, Isaia alimuona Mungu. Kuna kitu kinabidi kiondoke ndani yako ili Mungu aweze kukubariki na kukuinua. Naenda kukuombea. Hii ilikuwa ni na kujibu bado. Naenda nikiziandika zote nakuja kukujibu wakati mwingine. Ukipata nafasi tutakuwa tunakaa chini tunachambua maandiko, tunaona tu. Hata kuna watu waliokoka na hawajajua kama wameokoka. Hata kuna watu ambao wameitwa na hawajajua kama wameitwa.
Kuna watu wako na vipawa na hajui kama wako nazo. Jana nikapatana na dada moja nikiomba hapa, akalipuka na akaongea mambo, kaongea mambo. Alipokuja kwa huduma, Bwana akaniambia huyu mtu vile alivyo ndani yake, mtu anaweza kuwa anaota lakini hajui anatumika. Vile shetani anatumia watu, Mungu anatumia watu. Mungu ndiye wa kwanza kutumia watu, shetani akaja akaiga. Kajua sasa kwa sababu hawa watu wanaamini hii, wacha niingie kwa laini hii. Basi ningetaka upime hata unabii, utapima unabii na nini? Nabii wa kweli nimekuelezea, utamjua na matendo. Matendo yale utakayoyaona, hiyo ndio yatakuwa yangu. Mimi najua nabii wa kweli na mimi najua nabii wa uongo. Huwezi nidanganya mimi, huwezi nidanganya, kwa sababu ninasoma maandiko, kwa sababu ninaomba. Ukiomba siri zitafichuka. Wakamfungia gerezani Petro, lakini wakasema na tumuue kesho. Herode anaandaa kumuua, lakini kikundi kidogo kikajiunga mahali, wakaomba. Maombi yale yakaleta mafanikio kwa sababu maombi ni nguvu. Watu wakiomba siri zote, yale mambo yanakuja ni wewe hujui, yanakuwaga already ameshaletewa sign. Sign, mtu akienda kwa ubaya ama kwa uzuri, kuna zile sign. Sasa wale walijua huyu ameshikwa, yeye tuingie kwa maombi. Walipoomba, maandiko yanasema naye malaika akashukishwa, akaenda akampiga, amka, minyororo, mwangaza ukaja, kwa tetemeko, hata wale walinzi wakashindwa, tutasema nini? Walipoamka akakuta hawajaenda mahali, basi akaokolewa kwa sababu ya kikundi fulani kilikuwa kinaomba. Basi ningetaka ya kwamba tutakapopatana hapo Friday nitajibu na nitafundisha. Wewe ambaye ni mgonjwa unanitazama, wewe ambaye uko na shida fulani inakusumbua, tainua mikono yako, nitakuombea na hakika Bwana atakuwa pamoja na wewe. Naweza kuwa hatuonani, naweza kuwa hatuko pamoja, lakini labda unaniona ama unasikia sauti. Hiyo inatosha tu ukiwa na imani. Basi inua mkono wako nikuombee wewe ambaye uko na matatizo. Baba, ni asanti. Naombea mfalme watu hao, mfalme ambao wanaamini uponyaji iko. Yesu Kristo akamwambia mwanamke, imani yako imekuponya. Baba, nami ninasema imani ya hao watu iwaponye na iwainue. Nabariki Baba mfalme wao walio wagonjwa wapate uponyaji na ushindi. Wale hawana kazi wapokee kazi. Wale ambao walikuwa kwisha kufa moyo, hata wametoka kwa imani, Bwana waregeshe Jehova, kwa sababu ni mwaminifu. Baba, ninaomba tutapokutana na wao Friday, naomba wakuje na testimony wakisema wamekuona Bwana. Najua kama vile Bwana umenitoa mbali, hata na wao najua kwamba siku moja watashuhudia wakisema nikusikia, nilisikia mtumishi wa Mungu akihubiri na akasema tuinue mikono, na nilipoinua nikabarikiwa, na nilipoamini nikapona. Asanti Bwana, na achilia kibali kwa watu hawa, wafungulie milango iliyofungwa na shetani. Baba, kila hataki ya ushetani iondoke, ndoto baya ziondoke juu yao. Asanti kwa maana utatenda, na ni kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata kuamini. Basi Mungu wa uzima akuinue